Yeah.
Sielewi, inanichanganya kabisa. SMS nimesema lazima tukupigie simu ili labda utuelezee ndo tuweze kuelewa mama.
Okay.
Unasema kwamba umetuma SMS, unasema hali ilivyo baada ya kujifungua last year September, my hubby, yani my husband, aligeuka na kuwa gay hadi wa leo.
Yeah. Yeah.
Ai. Hebu elezea tukuelewe jamani. Elezea tukuelewe.
What happened? Nini ilifanyika jamani?
Baada tu nilijifungua last year September na nilijifungua kupitia CS.
All right.
Sasa baada ya kujifungua mume wangu akaniambia ati hapendi kuona ile alama ya CS.
Hapendi kuona alama ya CS. Kwa hivyo
Na hata hakuningoja nikapoa. Baada tu ya wiki 3 akasema yeye anataka tendo la ndoa na hapendi kuona ile alama ya CS.
anataka tendo la ndoa na hapendi kuona alama ya CS. Kwa hivyo
Kwa hivyo akageuka ati sasa yeye ni gay.
Sasa yeye akasema yeye amebadilika, amekuwa gay na mimi ndio nitakuwa partner wake.
ai!
Oh, najaribu naelewa kitu anajaribu kusema.
Melody. Ni nini? Hebu nieleze.
Najaribu kuelewa kitu anajaribu kusema.
Ni nini?
Anajaribu kusema kuwa mzee amegeuka kabisa. Sasa badala ya kusoma katiba na mbele na kuanza na national anthem, anataka uko chapter 6 huko mwisho kabisa ya katiba. Unanielewa?
Oh.
Manake labda
Kumbavu.
aliko unanipata, aliko neno gay hajui ni mwanaume anayempenda mwanaume.
Kumbavu. Kwa mwanamme. Oh, kwa hiyo anataka kusoma katiba ya mke wake, sio katiba kuanzia ukurasa wa nyuma.
Ukurasa wa nyuma.
Melody anayosema Jalas ni ukweli?
Ni ukweli.
Hiyo.
So mzee amegeuka, hataki tena kusoma katiba kuanzia mbele, anataka kusoma katiba kuanzia ukurasa wa nyuma. Shetani ashindwe.
Hey.
Shetani ashindwe.
Oh, we.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kabisa.
Kumbavu.
Kabisa. Na kama hapendi kuona ino alama ya CS, si asome katiba kwa njia zingine mingi ambazo hazionyeshi ino alama, na ndio nzuri zaidi saa zingine.
Asilete ujanja hapa.
Asilete ujanja kama
Melody, asikuletee ujanja kabisa.
Yes.
ni ukora tu, ni ukora, ni ukora.
Ni ukora.
Huyu ni mtu
Huyu ni mtu ambaye anapenda kusoma nini kuanzia ukurasa wa nyuma.
kwa sababu kuna njia ngapi za kusoma katiba bila kuona hii alama ya CS?
Ni tabia yake. Huyu ni ukora tu. Karibu njia 2000.
Na saba zingine, mbona unawacha zingine saba? Mbona unawacha zingine saba na kuna njia 2007? Hizo saba unataka we nani Melody, eh?
Yes.
Wacha tuongee, eh?
Yeah.
Amesoma katiba hivyo venye ulikuwa unateta, amejaribu.
Sasa unajua nilikuwa bado hata sijapona. Akaanza sasa ni kama hata ameniletea vitu zingine.
Ashasoma tayari?
Alianza tu after 3 weeks.
Ah, huyu ni nani naye huyu?
Huyu mtu nani ye pia wache hizo, aiwache hizo. Mimi husema namna hii, kama mama ndiye amejifungua, unanipata? Wewe kama mzee inafaa ukuwe naye pale ili kumsaidia kupona kwanza.
Ndio. Ndio.
Unajua katika ino safari yake
Yes, yes, yes. Do you know amepitia nini jamani?
ile yake ya kupona. Na anapopona hawezi tu kuwa mama amekatwa ama amejifungua normal, alafu wewe baada ya wiki mbili haufikiri kitu kingine, haufikiri hata mtoto, haufikiri hata afya.
Yes. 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 Ufikiri kitu kingine.
Unajua ile ndio wakati mama anakuhitaji zaidi pale anapojifungua, ili uwe na yeye katika ino safari yake ya kupona.
Yes. Yes. Ya kupona jamani.
Jamani, hii ni unyama aina gani hii?
Jamani.
Tulia kabisa, tulia kabisa. Mimi naweza kukwambia hata ukilemewa basi chukua sheria mkononi basi.
Lakini msikize mama, tembea naye.
Msikize mama apone, apone kwanza.
Unajua kitu na maanisha? Sasa sikia yeye, sasa yeye nao maumivu amerudisha pali pengine tena.
Melody,
Melody,
Yes.
ulikuwa unataka tukusaidieje katika hali ilivyo mama?
Nilitaka kujua tu juu vile nilikuwa hivyo sasa nimeumizwa na bleed na pia niko na discharge fulani.
lazima umuongeleshe, lazima umuongeleshe kabisa.
Angalia, lazima umuongeleshe, umwambie awache huu ukatili.
Muongeleshe na ukatae, umwambie sio mambo yako, mwambie sio mambo yako kabisa.
Haukuzaliwa hivyo na wala huyajui hayo mambo, na sio mambo yako, sio tabia zako.
Au kuzaliwa. Lazima mweleze, lazima usiumie kwa ndoa, usiumie kwa ndoa.
Na saizi usiumie jamani, ndoa sio ya kuumia.
Naheshimu kuwa hakuamua kwenda nje, unanipata?
Ndio, sawa.
Lakini hii ya kuamua sasa siendi nje lakini naleta maumivu kwa nyumba, nayo haileti raha.
Hapana, hapana, hapana. Muongeleshe, mwambie haiwezekani. Kuna njia nyingi za kusoma katiba bila kuona ile alama.
Bila yeye kuona hii alama.
Kama hiyo alama ndio inamtia wasiwasi, kuna njia nyingi za kusoma katiba bila kuiona ile alama.
Na unaoni nyang'au gani? Hiyo alama kwa ukwaga ni alama ya KEBS kabisa, ya kuonyesha kuwa mama ko mtoto wako.
Mtoto wako ambaye wewe ndo ulisababisha azaliwe alitokea hapa.
Ndio. Hiyo ni alama ya heshima kabisa kwako kama mwanaume.
Yes, yes,
Unapoiona hiyo alama ya CS kwa mama, unajua kabisa wewe ndio uliyesababisha yeye akakubali kuchukua ile alama kwa sababu yako.
yes, yes, yes. Alama hii alama ni yetu.
Sio ya mama peke yake.
Yes.
Na kama upendi, wewe ndio umesababisha.
Kwani alikuwa nayo mama? Hakuwa nayo. Yes,
Na kama haupendi nini hii kuona hii alama, mbuzi katakwenda.
yes, yes.
Mbuzi katakwenda. Hey! Na kuna njia nyingi kabisa ya kusoma katiba bila, na hata wengi wanasema hiyo ndio raha zaidi.
Ndio kuiona hii alama.
Muongeleshe kabisa, sawa?
Shetani ashinde.
Nitamwongelesha, lakini nilipojaribu kutafuta matibabu hospitali fulani hapa Nairobi, nikakuwa tu turned away juu hizo discharge natoa ni sio mzuri.
Kuna hospitali nyingi eh?
Zipo nyingi.
Sasa sijajua pahali mzuri ninaweza shughulikiwa.
Nimwongeleshe rafiki yangu daktari.
Kuna daktari, namba yako tuko nayo eh?
Kuna
Ndio.
daktari rafiki yangu anaitwa Dr.
Ndio.
Max ambaye ni mkurugenzi wa ile RFH ile.
Ndio. Ndio.
Kama ni mambo na kusaidia huyu mama, najua nitamuongelesha Daktari Max na amchukuliwe asaidiwe.
Okay. Saa Melody.
Na pia sijui kama mnaweza nisaidia kifedha pia.
Jamani, kulikuwa na fedha, kumbe hata wewe si mgonjwa.
Kumbe tena kulikuwa na
Melody jamani, haya lilivyo tu.
hali ilivyo nayo. Lakini ndo hali ilivyo.